Mbunge wa Turkana ya Kati Mheshimiwa Joseph Namwar amemuomba Rais Uhuru kulipa kodi, kwani awali alikuwa rais ndiposa kuweza kutekeleza, lakini kwa sasa sheria imechukua mkondo wake.
Sasa hii fedha ambayo tunalipia nayo karo. Kwa hivyo mtu yoyote awe rais awe mama mboga, sisi wote tulipe ushuru. Na mimi ningependa tu familia ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, tafadhali, kama unajua ya kwamba huko unalipa ushuru, pengine ulikuwa unadhani wewe ni immune, na wakati umeondoka kwa kiti, yale ambayo ulikuwa unafanya kinyume na sheria itakufuata, because government exists in perpetuity. It exists always until death do us part. But until and when you are still alive, you must pay taxes. So we will wait. We waited for you when you were president. When you were president, now you are not the president. We have come for you. The law
Wakati huo huo, mbunge wa Turkana ya Kati aidha aliweza kunukuu maandiko kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia na huyu hapa akinukuu.
In divorce. But when Jesus came, he told them it was not like that. When you marry, legally marry, divorce is not a guarantee, it's not an issue. And Jesus restored back families. Now, because we are now, you are not there now, we are telling you, Mr. Former President, please, hakuna tafadhali, pay tax.
Hata hivyo, mbunge wa Turkana ya Kati aidha ameweza kusisitiza na kuwarai wazazi kuwa mstari wa mbele kuweza kuwalea watoto, kwani kizazi cha kesho kinahitajika pakubwa zaidi. Mbunge huyo aidha amezidi kutoa shukrani zake kwa wazazi kwa kuweza kumchagua kama mbunge wa Turkana ya Kati, na kwamba sasa ni kazi tu kuhakikisha kwamba anapambana na karo ya shule ambayo imekuwa mzigo mkubwa zaidi kwa wanafunzi, hususan haswa kwa wanafunzi na wazazi. Upande mwingine, Namwar amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba shule ambazo zilizofunguliwa na zina uchache wa wanafunzi na uchache wa walimu zinafungwa na wanafunzi hao kupelekwa katika shule ambazo zimefikia vigezo vya elimu. Aidha, amesema yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hilo linatimia katika kaunti ya Turkana ili kuboresha sekta ya elimu. Hata hivyo, aliandamana na mama ni moja Ruth Kuya akisema matatizo mengi zaidi yanaikumba sana, na huyu hapa akizungumza.
Bwana asifiwe. Emam ngide kolong kigiri sua kama MCAs, arai apis na mheshimiwa manager, ka manager loche, Mheshimiwa Kelly, kech egirete ngicha ngitunga. Kipima robo ngitunga kotere kiwango. Na pekirukau iyong ngiboro nitemokin robo ngitunga daang. Bwana asifiwe. Mara mingi nitemokin ibere ngitunga daang. Na kongopikina iyong leo, moi nache irukauni ekura Yesu. Be iyong, mwenzako anapobarikiwa, ufurahie baraka ya mwenzako. Ndio kesho wewe naye ufanye nini? Ubarikiwe. Tama iyong ee. Be agogonger bo kane. Ngitunga luka yes nominated. Poto limutu ngirora.
Upande mwingine, aidha, mama ni moja ameweza kumshukuru pakubwa zaidi mbunge wa Turkana ya Kati Mheshimiwa Joseph Namwar kwa msaada wake kwa wazazi, kwani wazazi walikuwa wameangamia pakubwa zaidi na shida lawama yote imekuwa sasa kwa wawakilishaji wadi ambao ndio wamekuwa wakibeba mzigo mkubwa zaidi. Aidha, amemshukuru sana mbunge huyo kwa kuweza kujitolea na kuweza kuonyesha kwamba naye alisoma kwa shida zaidi hata baada ya kuweza kuwapa historia yake ya maisha alipokuwa shule ya upili.
45 shillings, nikakuja nikamaliza balance ya university 98,100 shillings.
Mwingine aidha, mama ni moja amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba wanaungana mkono kuhakikisha kwamba wanapiga jinamizi la ujinga katika kaunti ya Turkana kwa kupitia tu elimu ndicho chanzo cha kuweza kubadilisha kaunti ya Turkana. Amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kila liwezalo kuhakikisha kwamba wote wanaweza kujumuika kwa pamoja na kuwasaidia wakazi po na mapendeleo, miegemeo, ukabila na utabaka. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii. Kazi nzuri mama na mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Namwar.